Kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumepoteza na tumepoteza kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mechi kama ilivyokuwa tunamaliza mzunguko wa mwanzo, kila mtu alikuwa na matumaini kwamba anaweza kufanya vizuri. Yote kwa yote mechi tumepoteza na haiwezi kubadilika. Matokeo ya mpira ndio yako kama hivi. Wewe ukifanya makosa kwenye kutumia nafasi, mwenzio anapata nafasi anatumia. Kwa hiyo itabidi tujiulize sisi wenyewe, kwa nini sisi tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia, wenzetu wanapata nafasi wanazitumia. Ni mistake ambayo sisi wenyewe ambayo imetukosti, ambayo ndio imekuja kuzaa hilo goli ambalo limetuweka katika hatua hii. Mimi naamini mshambuliaji kuongeza kasi kidogo na kuongeza washambuliaji, kwa sababu bado tunaonekana tuko dhaifu sana kwenye ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Ili ndio kesi kubwa inotukosti mpaka sasa hivi kwenye timu yetu. Means kila mechi unaweza kuja, sisi tunaweza kutengeneza nafasi 5, nafasi 6, lakini hatima yake tunaondoka hapa pengine tukapoteza ama otherwise tukatoka draw ama tukapata goli moja. Sasa bado na maana tuna makosa hapo kwenye utumiaji wa nafasi, na ile ambalo ndio kila siku kwenye training tunaliendeleza kulipigia msisitizo kwamba bado tuna nafasi kubwa kutumia nafasi wakati tunazitengeneza. Kwenye makosa ya mpira siku zote ukifanya kosa, umepata nafasi kuweza kuitumia, mwenzio anaweza kupata nafasi akatumia, baadaye ndio unakuja kujutia zile nafasi ambazo wewe umeweza kuzipata. Lakini nisitoe shukurani, vijana wamecheza uzuri, mechi wamecheza vizuri, mechi tume maintain kwa kiasi kikubwa kuliko wenzetu KM. Lakini yote kwa yote mpira unasema ni magoli, sio? Kwa hiyo wenzetu wametia goli, kwa hiyo hatuna budi tuwashukuru wao kupata nafasi hii kushinda mechi. Kwa hiyo hatuna budi tuwapongeze, tuwape hongera, wameshinda mechi. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa raundi ya pili kuweza na sisi kukomboa goli lao hilo ambalo wametufunga. Kupitia management yetu na benchi la ufundi bado tuna mkakati mkubwa tu wa kuimarisha hii timu, kuona kwenye dirisha dogo tunaongeza uhimili mkubwa kuweza kwenda kwenye competitive zaidi, kwa sababu ukilinganisha mashindano yamekuja kidogo yamecompare na nchi za wenzetu za wageni, kwa inabidi lazima tuna timu ya ushindani na timu ya kwenda kupambana, kuona tunapambania ubingwa wetu, kuweza kupambania kuweza kubakia nao. Naamini yote kwa yote tunafanya usajili, kwa sababu ni siri, kila mtu usajili huwezi kuweka hadharani, kila mtu anaweza kufanya usajili wake, mwisho wa siku ndio ukaja kuona kumbe ana kitu kipya. Kwa hiyo watarajie kitu kipya kitapatikana vile vile. Inawezekana ikawa hapa, inawezekana nje ya nchi, lakini vitu vipya vipo. Vitu vipya.
Kwenye nafasi gani hasa mnategemea?
Tunataka tuimarishe kupitia attack kule sehemu ya ushambuliaji, kwa sababu bado tunaonekana ndo kuna kesi kubwa ambazo zinakuwa zinajirudia hizo kwa hizo hizo kwa hizo. Kwa hiyo bado tunahitaji tupate hao nafasi hiyo, vile vile tuweze kuongeza nafasi ya defensive kupitia goalkeeping, sababu tunaona kama sasa kijana wetu under 18 ametoka yuko injuries sio, lakini bado anaipambania timu, anakuja kucheza, lakini bado ana injuries, bado anacheza hii mechi. Kwa hiyo na bado tuna nafasi kubwa vile vile kuona vile vile na nafasi ya nyuma bado tunahitaji tupate watu vile vile wa kuweza kutusaidia. Mimi nawaambia kwamba wananchi wasikate tamaa, kwa sababu mchezo wa mpira unaweza ukawa unafanya vibaya kwenye ligi ya ndani, lakini kwenye ligi ya nje ama ligi nyingine yote ukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo waendelee wao kutusapoti kama wao wadau, na watusapoti kama walivyotusapoti tulipokuwa tumepambana mwaka jana mpaka tukaamua kubakisha ubingwa hapa Mapinduzi Cup, basi waendelee kutupa support tu. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kutokezea. Waamini hilo, kwa sababu kama sisi walimu falsafa yetu tunajua mwalimu anakuja na kuondoka, mchezaji anakuja anaondoka, klabu inabaki. Na ni mpira ndio hali kadhalika. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake unaweza ukafanya vibaya kwenye mashindano haya, lakini kwenye mashindano mengine ukafanya vizuri. Wategemee mazuri tu kupitia Mlandege, wasitegemee mabaya kabisa kabisa.
Dhamira na uhalisia na malengo yetu kama KMKM, tumekuja tuwini mechi ya leo na Mungu ametusaidia tumeweza kuwini. Mimi nadhani kiwango kinaridhisha mpaka wanapata matokeo. Nadhani jibu limeshajibika. Ishote kwamba ligi ni mchezo wa matokeo. Kwa hiyo focus yetu ni kuona tunapata matokeo ili kuona tunapunguza gap na yule ambaye anaongoza JKU.
Unadhani kasi hii itatosha kutetea ubingwa wenu?
Tuko mbioni kutetea ubingwa wetu na panapo majaliwa kuna mapungufu ambayo tumeona kwenye timu, tutafanyia kazi ili kuona tunaongeza watu ili yale malengo yetu yatimie zaidi.
Mashabiki wanataka kujua hatima ya Bauno baada ya kukosekana kwenye mechi kama mbili. Nini hatima yake? Lini tutamuona akirejea kwenye kikosi?
Nadhani Bauno atarudi kwenye timu. Ameondoka kikazi kidogo yeye na Fuai, lakini story kwamba atarudi, atajumuika na timu baada ya mzunguko huu kumaliza, tutajoin naye baada ya rest, break kidogo, watajoin na timu.
Dirisha la usajili limefunguliwa, gani unahisi anapaswa kuongezewa wachezaji?
Kuna nafasi chache tu kama nafasi ya ushambuliaji, kuna nafasi ya mlinzi wa kati na including na goalkeeper.